Nakumbuka mchana niliwaambia kule nje kule. Nilikwambia TP Mazembe ataonekana ni mzembe tu kwangu mimi. Niliwaambia nisipomgonga chuma tano basi nitajikumbusha kwenye kombe la shirikisho. Baba, unaona nilivyojikumbushia kwenye kombe la shirikisho? Nani alikuwepo humo ndani kwenye kombe la shirikisho?
Afrika tano.
Kwenye mimi nimejikumbushia kwenye kombe la shirikisho. Na ndio maana sasa hivi mtu akikuuliza mtaani Yanga ameshinda ngapi, waambie bwana, kama unakumbuka kwenye kombe la shirikisho ndio mlivyomdunda leo, yani 3-1 kama ya kombe la shirikisho. Unajua huyu TP Mazembe msimuite TP Mazembe, muiteni mzembe. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu ninavyosema ni mzembe, ni mzembe kweli kweli. Hebu angalia, mimi nimefanya fair, nimemwandalia hoteli, nimempa gari uwanja ndege. Juzi waandishi habari umeenda pale, amekataa gari, anasema gari hilo hatupandi. Kadanganywa na watoto wa mule, wanasema msipande hilo gari, wanasema lina mambo ya ukinyemba. Sasa gari inaocheza ni kama sasa basi bora angekuwa bora, angekataa gari basi uwanja huu angekataa gari na uwanja angeukataa. Sasa unakataa gari uwanja unaokubali. Hiyo ni sasa kaja mgeni kwako anakataa kwa sebuleni anakubali chumbani. Unaona sasa alivyokuwa mzembe.
Sasa anasema kwamba gari lilikuwa mambo ya Kiswahili, unazungumziaje?
Mambo ya Kiswahili haya. Haya.
Wamekosa kulewa
Mambo ya Kiswahili
Ehe. Sasa faida ya kukataa gari. Sasa nimemfanyaje humo ndani sasa? Nimemfanyaje? Unaona hapa na mizinga ya aina gani?
Kamwaga na maji golini kwetu.
Nina mizinga ya kufa mtu, babu yangu mtu abanu, nimeitoa mizimu kutoka Iringa kule. Nikamwambia huyu mzinga, yale maji nani aliwaona wakati wa maji?
Kamwaga maji, mimi nimeona.
Yeye ni habari. Yaani 45 za kipindi cha pili na kwenda kwanza, yule mchezaji wao kaenda golini kaanza kumwaga mwaga maji.
Kamwaga maji.
Nikaona babu, hebu nenda kanifa. Kapigwa mzinga na babu kule.
Sasa TP Mazembe amebakisha michezo miwili na nyinyi michezo miwili. Wao wanasema kwamba wako tayari kwa sababu jinsi uliowafanyia kwa zile hasira, wao wataachia wafunge michezo yote miwili ili wao usivuke. Unazungumziaje sasa?
Yaani wanasemaje?
Watajua wao.
Wanasemaje? Hebu rudia kama tangaza vifa.
Watajua wao.
Huyu kadungwa kutokana na kikosi nilichokuwa nacho. Tena mimi sijafunga goli la maisha ni Kombolela Butoa kwa wenzio. Blockbuster one misery imo. Unaona zile zinaitwa long rangers. Mimi nimefunga goli la Punet. Kwanza angalia latu uliokuwa nayo. Kwamba mpira umesha sasa hivi tunaona. Angekuwa watoto wa muda sasa wanahusiana viti hapa kaka. Hii ni timu ya watoto wa Mudi.
Nina kina nani?
Kuna timu fulani hivi sasa hivi hata nyinyi waandishi wa habari mkija hapa, yaani mkija hapa mkisikia mtoto Mudi anacheza, naomba uandae element ya boda boda.
Inashinda magoli ya dua. Inashinda magoli ya dua.
Kina nani hao watoto wa Mudi?
Watoto wa Mudi wana nguo nyekundu. Kwani wao kuwepo walivyocheza na
Wanavua nyekundu.
Hata Costa wanavaa nguo nyekundu.
wale wazurulaji wale.
Costa wanavaa nguo nyekundu.
Wale nimekwambia mimi nakushauri hata wewe kwenye mechi zao.
Panyarodi wale.
Litakuja kucheza maana sasa hivi linazurura lipo kule. Litacheza kesho linakula 7 kule. Mechi ya pili kuna 7. Litakuja hapa. Sasa siku hiyo likicheza hapa, naomba element ya boda boda. Vinginevyo kitu kichwani kinakuhusu.
Sasa kwa matokeo haya unafikiri kwamba Dar es Salaam Afrika inaweza kaendelea na kusonga mbele katika
baada ya ushindi wa leo.
Ai, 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 yani yani mimi kidume, yani kidume hapa walikuwa wananicheleweshea tu kuingia robo finali.
Kama Mzize anafunga magoli kama Drogba, kwa nini tusiende?
Yani mpaka sasa hivi na pointi zangu kibindoni na kwenda kibabe kumfuata Al Hilal. Sasa unaiona hii?
utamfunga lile?
Al Hilal anakufa yule kaka, baba gusa achia twende tukamkande mtu ni hatari kaka. Na mpaka sasa hivi nataka nichukue sanamu la Lamovic, nataka nichukue nikalijenge Iringa pale. Huyu baba ni hatari kaka. Hii gusa achia tu inaenda mjini kaka. Bwana, kipi Mazembe nani alikuwa wa kwanza kunifunga? Yaani ile sasa ukagonga mzinga wa nyuki mawe, alafu mbio una. Sasa huyu unaona amenifunga goli ile. Yaani wewe unagonga mzinga.
Wewe Mzize ni Drogba mtupu.
Yaani ananifunga mimi.
Sasa okay, pamoja na hayo yote, je, kwa sasa nyinyi kama mashabiki wa Yanga malengo yenu ni yapi katika kombe la klabu bingwa? Ni kuchukua ubingwa au kufanyaje?
Robo finali.
Yaani malengo yetu sisi, unakumbuka kwenye kombe la shirikisho niliingiaga fainali nikatolewa kwa kanuni kule, nikarudi na medali za CAF.
Yote robo finali kwanza.
Unakumbuka hii? Kwenye kombe la klabu bingwa msimu juzi juzi hapa nilikwenda kucheza na wale nani tipi, nani wale nani Mamelodi Sundowns yake Mama Mary.
Mamelodi Sundowns.
Nimedhulumiwa na goli langu la Winome la Ziziki kule, nikaacha gumzo kule. Sasa ile kwa sababu nikaniingia nusu finali, mwisho siku nikadhulumiwa goli. Sasa safari hii kaka naona fine.
Unafika wapi? Yaani tunataka kufahamu.
Yani nataka niwe wa kwanza kuleta kombe.
Tutaleta kombe hapa.
Yani kamata hii hapa.
Tutaleta kombe hapa.
Yani robo finali nishaingia mimi. Nakwenda nimekwambia yule ali
Kuna kina Al Ahly kule.
Mtu sita yule.
nimekwambia kipindi kile ulikuta tunapitia zile changamoto kwa unapita kwenye tanuri tushapita sasa. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa risasi na Al Hilal. Nimeonyeshwa swalini sikufa. Sasa risasi imetolewa na wai msituni.
Tuna wachezaji wa kila quality.
Narudi msituni Al Hilal huyo kule kule kwake naenda kumkanda. Nikirudi hapa nageuka na yule nani?
Tuna wachezaji bora so Afrika duniani.
Msari yule atanieleza. Na wale nipiga risasi mwisho siku sikufa. Sasa narudi msituni, msari huyu hapa nakuja na mkanda.
Hata ulinzi unakuwa wao utoi.
Bwana hapa kuna makaburi. Huyu nimemzika kaburi la futi ngapi leo? Futi 3. Yule akija naye nakwenda kumweka pembeni. Yule anaenda kumzika na kaburi la futi 5 yule.
Mtoto pale tukiacha mechi ya leo tumemshuhudia winga mpya ambaye anasemekana kwamba atakuja kujiunga na Young Africans hapa Benjamin Mkapa. Jonathan Kongolamba.
Unahisi atakuja kuchukua nafasi ya nane pale katika kikosi cha Young Africans?
Sasa hiyo swala tunawaachia viongozi. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia. Sisi tunawaachia viongozi.
Kikubwa Yanga ishinde. Kikubwa Yanga ishinde.
Tunampa heshima. Kama watamleta kwenye kikosi cha Yanga tutashukuru, maana dirisha dogo hili na lenyewe bwana si la kupapalikia sana. Kwa sababu unapokwenda kumchukua mchezaji dirisha dogo, ndani ya miezi 6 ligi kuu imeisha. Sasa tunakwenda kwenye usajili mkubwa kule, unashindwa mpangusa yupi mwache yupi. Kwa hiyo kwenye dirisha dogo hili sisi tunajua katika usajili wetu kwanza tupapalikage, hicho cha kwanza, hatupapalikage. Haya mambo ya kupapalika, watoto wa Mudi kule ndo waga na papalika, lakini kwetu sisi hatupapalikage hata kidogo. Sisi kwanza kwa kikosi hiki tulichokuwa nacho, hata tukaenda tukamaliza klabu bingwa kwa kikosi hiki, tunaingia fainali, na hata tukamaliza tukaenda kwenye ligi kuu, tunakwenda kutetea ubingwa na kombe la ligi kuu pamoja na FA kwa kikosi hiki hiki.
Hakuna kutuzuia.
Bado kama unavyoona kila mchezaji kashaka kwenye mfumo.
Sasa zipi salamu zako sasa kwa wapinzani wenu?
Salamu.
Kichapo cha leo ambacho mmeweza kushinda kwa kuhakikisha kwamba na alama 4.
Leo aliungana na shoga yake TP Mazembe. Tuliwatupigia sana kelele na kwamba anakuja kumuunga mkono Mazembe aka Mzembe. Mwisho tu nakwambia kwenye msafara mamba kenge akosekani. Nikamwambia leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Mwisho siku TP Mazembe kafa na shoga yake mtoto wa Modi. Sasa kesho, leo sasa hivi nishamaliza mimi.
Wanashinda kesho umesema.
Wazungu wanakwambia games over. Sasa leo mimi naenda kukunja 4.
Wao wanasema wanashinda kesho.
Kesho nikiingia bandani, labda kushinda njaa. Kesho nikiingia bandani nakunja 4 mtoto wa Mudi, kesho naziona 7 mimi.
Maana kwa mechi siku ya leo kwa upande wako
Na tunaweka ahadi.
Sema kwa nani? Kwamba yaani Simba anashinda saba.
Tunaweka ahadi Simba kesho washindi.
Mtoto wa Mudi anakufa goli 7 kesho. Mtoto wa Mudi kambi za Mwenge.
Au tuweke na ahadi.
Sema mimi ninachokiomba
Unaweza kuweka chochote labda ahadi nini?
nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania,
Tuweke na ahadi.
Rais wa?
rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu kutegemea jeshi la mtoto.
Ndio.
Mtoto wa Mudi akitoboa kule mechi zile zote mbili, tunaanza na kesho, akitoboa kule.
Ya kesho, ya kesho.
Haki ya Mungu, mimi kwenye mechi inayohusika nakuja kama nilivyozaliwa mimi. Nguo zote naacha nyumbani. Ni mtoto mmoja chomoki kule kaka.
Kwa nini unahisi wamefungwa wakati mechi ya mwisho walishinda kwa Benjamin Mkapa?
Hatoki. Jamani, dada unataka nirudie kama matangazo hafifu baada ya mechi mwamuzi aliondoa na defender, sio aliondoka aliondolewa sio na gari ya magereza. Nyinyi waandishi habari viti vilikuwa vina kaka.
Hiyo ahadi ndogo, naweka ahadi mimi.
Nimekwambia.
Kwa hiyo ahadi yako kubwa ni ipi sasa ambao mashabiki wa kusikiliza mashabiki
Watoto wa Mudi. Sasa sikilizeni bana. Mtoto wa Mudi madam ligi kuu imesimama. Sasa kwenye mechi ambayo tunakuja kucheza na nani wale MC Alger. Mtoto wa Mudi akitoboa mechi hizo mbili, naanza na hii ya kesho naenda kufa goli 7 na zitachungulia nini? Mtoto wa Mudi akichomoka, nitwe Bobi mimi.
Sio kuchomoka. Lobo haendi yule.
Nimekwambia mtoto wa Mudi haendi, mtoto wa Mudi yuko pale kwa mbio za Mwenge, mtoto wa Mudi aende
Haendi popote.
Sasa utakuwa wapi?
wapi?
Maana mchezo unachezwa ugenini. Wewe utakuwa wapi? Watu wakufuate waweze ku
Wewe unataka kunione mtaani au Benjamin Mkapa? Tarehe 19 tuna mchezo sisi hapa dhidi ya MC Alger.
Hapo ndio.
Sisi tarehe 10 tupo na Al Hilal, tunageuka tarehe 10 tuko hapa, tarehe 19 tuko hapa. Tarehe 19 hiyo mtoto wa Mudi akitoboa mechi zile, maana lenyewe linakuja kucheza tarehe 19, mimi tarehe 18, tarehe 19. Akitoboa mechi hizo mbili kule kule, siku tukija hapa tukutane tarehe 18, naomba nifunge kengele hapa, niitwe Bobi, niwe na bweka mji mzima au kaka. Mtoto wa Mudi atoboe, ila anachokiomba naomba na nimesema mtoto wa Mudi kwanza, naomba marefari wachezeshe sheria 17 tena ikiwezekana 50.
Lakini ahadi yako ni ngumu, ahadi yako ni ngumu, anaweza kashinda wale.
Yaani wakichezesha sheria 17 akifuata mtoto wa Mudi anapasuka. Ila akichezesha tupili tupili kama hapa kung'oana viti kaka, mtoto wa Mudi anashinda. Lakini refari yule kama atachezesha mpira unaoruhusu sheria 17, mtoto wa Mudi kule alichomoka. Kwa mpira gani aliokuwa nao mtoto wa Mudi kaka?
Kama okay, sawa. Sasa tunaenda mwishoni. Na lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Afrika kutokana na ushindi huu, lakini pia kuambia wapinzani wenu kama ni salamu.
Mimi sina mpinzani. Nani mpinzani nani? Wale nani MC Alger pamoja na wale nani Al Hilal.
Watoto.
Wale kwanza jiandae kuja kupopolewa tena. Sasa hivi mimi ni mwendo wa kupopoa tu. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga wanatuangusha sana kwenye swala la kujaza uwanja. Inatakiwa unashangilia Dube, unamshangilia Pacome, unamshangilia Max Nzengeli, unamshangilia mdogo wangu kutoka Iringa Clement Mzize ukiwa jukwani. Sio unapiga kelele kwenye ubanda alafu unasema wewe ni mwananchi. Hawajazingatia sheria za shabiki na mwanachama. Sheria ya kwanza, jezi zikitoka nunua jezi original Golden Tenif. Unaona bana. Sheria ya pili, kila timu inapocheza uje uwanjani. Sheria ya tatu, hakikisha kadi yako ya wanachama inafanya kazi. Kwa hiyo tukutane kwenye mechi ya tarehe 19. Baada tukimaliza niwaambie mechi iliyobakia kwenye michuano ya kimataifa. Tarehe 10 tukimaliza hiyo hamna ligi kuu. Kwa hiyo tukutane tarehe 19 hapa hapa.
Tunashukuru sana na hongera kwa ushindi.